Nifue haraka. Acha nifue.
Odi. Mama Karemi. Odi.
Yo, karibu, karibu mama.
Na nimekuita.
Hai. Mama Kawira. Acha nipanguze maji.
Hata uko na
Bwana asifiwe.
yaje.
Amen.
Nimesema kwa sababu tuende pamoja.
Kanisa. Kai. Yenyewe mimi sitaki kuchelewa, lakini ni maji imekosa siku mingi. Na imekakuja leo. Na venye sola ni kubwa, wacha nianike hizi nguo.
Sasa utamaliza saa ngapi?
Hapana, nitamaliza kabla.
Hii yote.
We unajua kanisa lazima tutoke usiku. Si tunakaaga masaa mingi. Kwa hivyo acha nifuafue, alafu hiyo masaa ingine yote tutakuwa wapi? Wacha nifuafue.
Wacha niende kanisani na Mama Kawira, nimekaa sana bila kumuona. Nipitie kwake ama kwanza niende? Hapana, wacha niende nimwangalie. Ako na wiki 3 kama hajakuja kanisani. Na huku kuna mtu ama ameenda, nguo zimejaa kambani. Mama Kawira ataweza kuwa anafua nguo sana.
Kwa karibu kumaliza. Fanya fanya haraka haraka.
Hodi huku.
Asikia kuna mtu.
Mama Chero. Hey, habari?
Nzuri sana Mama Kawira.
Kai, wacha nipanguze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko aje?
Tuko wazima, nikufua tu.
Mimi nimekuja kwa sababu nimekukosa kwa muda.
Hapana.
Kanisani na nimekuja ili nikuite twende ushirika tukamwabudu Bwana.
Si ni mara tatu tu umenikosa?
Mara tatu ni mingi Mama Kawira. Mama, mara tatu ni mingi.
Hapana.
Nikuulize.
Unaona ukienda kanisa wiki moja kwa mwezi, at least umeenda hiyo mwezi, si umehesabiwa umeenda?
Nikuulize Mama Kawira, unawekaga chakula chako chumvi?
Mimi na venye chumvi ni bei kali siku hizi.
Hapana.
Na venye economy iko mbaya.
Nakumbuka Bible study iliyopita tulifundishwa ya kwamba tuwe chumvi yenye ladha kwa ulimwengu.
Haya.
Ati unasema?
Haya.
Sikusikia vizuri.
Huyu naye ni nani?
Unauliza ni nani kwani unanijua?
Si nilikuwa nimekuona.
Si hata alikuwa amekuja kunisaidia nguo ndio tusichelewe kanisa.
Huyu alikuwa mshirika wetu. Alikuwa mshirika wetu.
Hey, hapana, unasahau. Unanilinganisha.
Hapana. Niambie ukweli, ulikuwa mshirika wetu.
Kitambo, lakini nikaona mnakaaga sana kanisani.
Ulikuwa unaitwa nani?
Mama Mweto.
Mama Mwende.
Chero na wewe.
Hata hajijui, hajijui.
Hata hiyo ni yangu.
Usisahau.
Si hata hiyo ni yangu anajua.
Anaitwa Mama Chero hata wewe.
Nilikuwa Oh.
Kusema ukweli mama.
Nilikuwa nataka kujua kama unakumbuka.
Nimekukumbuka.
Oh.
Bado umeokoka?
Tena sana. Si unaona venye nimevaa smart?
Lakini unajua kuokoka lazima Oh, mavazi.
Na kitambaa, na kitambaa. Hata masikio nisisikie mimi.
Mavazi sio wokovu. Kama haumtumikii Mungu na ukae katika njia za Mungu, mavazi haionyeshi umungu.
Mpaka hapo.
Sasa mtafanya hivi, tutaenda kanisani lakini naona huku ni kama kuna kataa mahali.
leo tu,
Tunaeka hapo.
Ai, Mama Kawira.
Wewe shida yako Mama Chero, uko na macho mingi.
Si nimeona kamwangaza.
Hiyo macho yote unaona mpaka chini.
Mimi nimeona kamwangaza kwa umbali. Mama Kawira, hebu wekelea hiyo taa juu ya meza.
Haya, ndio hiyo.
Unaona nini? Umeona nini Mama Kawira?
Na by the way kuko na mwangaza.
Nimeambiwa.
Mimi ninawekaga hapo ili nione tu peke yangu.
Hapana, ukiweka chini ya meza haitaangaza, nyumba itakuwa na giza. Na hivyo ndivyo wokovu wetu.
Yenyewe.
Na wewe tangu saa ile ulikuja huko unaniambia.
Nilikuwa naona iko sawa.
Kwa hivyo mimi naomba, kwa sababu sisi ni mwangaza wa ulimwengu, twendeni tukamtumikie Mungu. Hebu twende.
Ngoja nioge. Siendi na kanisa na maji hata kama.
Hata ubadilishe tu, usioge, tusichelewe.
Nisioge. Na sitanuka.
Ubadilishe tu. Ah, huwezi.
Oh.
Siku moja tu. Usioge.
Fanyeni haraka tukamtumikie Mungu.
Yenyewe kabla tujachelewa.
Masaa ya kanisa
Kama
Na zile manguo utakuja kunisaidia tumalize.
tutakuja kumaliza, kwani iko nini?
Twendeni.
Aki asanti.
Wote.
Na Mungu atawabariki kwa kusikia na kutii. Mungu ni
Asante.
Amen.
mwingi wa rehema na amewasamehea.
Amen.
Yes.
Wamama wote wa KAG karibuni.
Tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Matthew chapter 5 from verse 13 to 15.